Kama kawaida tuko ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila. Tuko maeneo ya KARIAKOO, tumekuja kwa wafanyabiashara. Kama unavyoona hapa tuko katika kijiwe na kipindi mahsusan kabisa kinaitwa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Bwana, tumekuja kuweza kupiga story mbili tatu na wana KARIAKOO, wafanyabiashara KARIAKOO, tuweze kujua hasa uelewa wao hasa kuhusiana na UTT AMIS huko vipi, au sivyo? Karibu sana. Tutaanza na dada katika hili kundi kubwa hapa katika kijiwe chetu ambapo kuna wakaka vile. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mimi naitwa Ali Upuju, sio unaitwa nani?
Naitwa Rukia.
Ah, okay, unaitwa Rukia. Kamkubwa unaitwa nani?
Makaa Target.
Nani?
Makaa Target.
Makaa Target. Okay, Makaa Target. Kamkubwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Badi bwana Spencer au DJ Badi.
DJ Badi.
Yeah.
Wewe DJ wa KARIAKOO?
Mimi ndo DJ wa KARIAKOO na mimi ndo DJ wa nyimbo hizi. Na hao ma DJ yote mnawaona ndo ticha wao hapo.
Wamepitia kwako?
Wamepita hapa kwa transit hapa afu ndo anaenda huko.
Acha bwana.
Na kuelezea kweli kabisa bwana.
Sasa DJ Badi, kamkubwa unaitwa nani?
Naitwa Mwita Isaya Magige.
Mwita Isaya.
Ndio.
Ni mfanyabiashara?
Ndio.
Okay. Kamkubwa unaitwa nani?
Ikram.
Ah, unaitwa Ikram.
Naam.
Okay, sawa sawa. Ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
Ah, hapana, sijawahi kuisikia.
Au hujawahi kusikia?
Ndio.
Kamkubwa?
Ndio kwanza naisikia leo.
Ah, ndo kwanza leo.
Ndio.
DJ Badi, ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
Naisikia sikia kwa watu wanazungumzia mambo ya uwekezaji, mambo ya biashara kama hivi, nasikia sikia tu watu sana naongea, lakini kwa kuifahamu naifahamu kwa kuisikia sikia kwa watu sana.
Kwa kusikia kwa watu. Okay. Kamkubwa hapa, ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
Nimeshawahi kuisikia.
Inahusika na nini?
Inahusisha, ni taasisi ya serikali ambayo inajihusisha na mikopo nini.
Okay. Sasa labda turudi kidogo kwa ajili ya niweze kuelezea UTT ni nini hasa. Sana sana nikianzia kwa ndugu yangu hapa Mwita, yeye amesema UTT inajihusisha, ni taasisi ya serikali inajihusisha na masuala ya mikopo. Hapana. UTT ni taasisi ambayo iko chini ya serikali inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Sijui kama tunaelewana, Mwita, sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Ni taasisi ambayo iko chini ya serikali inajihusisha na masuala ya uwekezaji.
Tunaelewa.
Uwekezaji inakuwa anazungumzia sana sana kwamba sisi kama wafanyabiashara hapa maeneo ya KARIAKOO, kile kidogo kidogo ambacho huwa tunakuwa tunakipata tunakuwa tunakiweka pembeni kwa kama akiba, tunadunduliza ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo yetu. Mfano mathalan nikikuuliza dada Rukia, wewe si unacheza michezo hapa maeneo ya KARIAKOO, si ndivyo?
Ndio nacheza.
Mwita, si unacheza michezo kabisa?
Ndio. Ndio.
Ikram,
Ya vikoba.
vikoba wewe unacheza, si ndivyo?
Vikoba.
Lakini yote kwa yote tunacheza hii michezo na vikoba kwa ajili ya malengo yetu. Unaweza kuta Rukia unacheza mchezo kwa ajili kwamba unajua hii hela ambayo mwisho wa mwaka mimi nikiipokea itanisaidia kwenye kodi, itanisaidia labda mwanangu ada, si ndivyo? Mwingine anaweza ikamsaidia labda katika mambo mengine kuongeza mtaji katika biashara yake. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kila anayecheza mchezo anacheza kwa ajili ya malengo, si ndivyo? Na UTT iko hivyo hivyo. UTT unafanya uwekezaji kiakiba akiba chako unakiweka ili mfano mathalan mwisho wa mwaka pesa yako ikija ikitimia unakuwa utimize malengo yako, si ndivyo? Leo hii mathalan unaweza kukuta labda wewe unataka kununua pikipiki, unajua kabisa pikipiki hii labda ni milioni 3. Mimi nikidunduliza kwa mfano labda kama mwaka na nusu naweza nikajikuta nimepata hela ya pikipiki. Ukisema uiweke ndani maana yake utafanyaje?
Hawezi kaendelea.
Utaila, si ndivyo?
Haina.
Yaani leo utapitia changamoto fulani, kaumwa kafanyaje, si ndivyo? Na ndio maana kuna watu unakuwa unaona mtu anaona bora acheze mchezo ili anajua baada ya mwaka akipata ile hela aenda kufanyia malengo yake. Tofauti wa UTT na hizi sehemu nyingine, kwanza kabisa unawekeza katika taasisi ambayo iko chini ya serikali. Pili, sehemu salama. Tatu, unapata wastani wa faida ya 12% wa kile ulichokiwekeza. Vile vile UTT endapo ukitaka kutoa pesa yako unaweza ukatoa muda wowote chini ya milioni 5. Yaani umetokea labda bado wewe katika akaunti yako una milioni 10. Umepata changamoto hapa, mziki wako alafu jioni una kazi. Sio maana unahitaji labda milioni 4. Unakumbuka UTT una hela yako. Alafu hapa kuna mtu amekwambia bwana, mimi bado dakika 5 au 10 nifunge. Unavuta mzigo wako kutoka UTT. Kuanzia chini ya milioni 5 unaweza ukatoa hela kwa siku. Sio tumeelewana badi? UTT endapo ikitokea labda umepata changamoto, unaweza ukaenda ukatoa pesa yako muda wote. Hakuna atakayekupigia simu badi kutoka UTT kwamba oya, mbona hujaleta pesa? Ah, ni wewe na mfuko wako. Ukipata unapeleka, lakini kikubwa uweze kutimiza yale malengo yako.
Nimeelewa vizuri kuhusu UTT. Sasa ningependa kujua mnapatikana wapi, ofisi zenu yani.
Na okay, sawa sawa. Ofisi za UTT kwa hapa Dar es Salaam na headquarter nazungumzia kiujumla ziko Sukari House. Nikisema Sukari House nazungumzia pale Posta Dar es Salaam, kuna jengo linaitwa Sukari House. Ukifika pale tu utaona mabango makubwa mengi yanakutazama tu hivi yameandikwa UTT AMIS. Ambao ukifika pale si tuko ground floor, first floor and second floor. Tuko floor ya pili, ya kwanza na I mean tuko ground floor, floor ya chini kabisa, ya kwanza na ya pili. Ukifika pale utakutana na maafisa, utawaambia jamani, mimi kule mtaani nilikutana na Ali Upuju wa Kijiwe Mchongo. Alinielimisha, nilielewa. Sasa nataka nije nielewe zaidi. Aliniambia kuna mifuko yenu sita. Kwa hiyo nakuja hapa nataka nijue na mimi nina mtoto wangu, je, naweza nikamfungulia hivyo au sivyo? Eh? Lakini vile vile unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Magomeni.
Unaishi Magomeni. Yawezekana mimi tuashumu Magomeni karibu kwenda Posta. Wewe Darukia unakaa Mbezi ya Kimara, labda ni mbali, au unakaa Kisewe ya Mbagala, si ndio? Au unakaa Gongo la Mboto kwa diwani huko, labda ni mbali, si ndivyo? Kwenda Posta na unataka kwenda kujiunga na UTT. Cha kukushauri, popote utakapoona benki ya CRDB, ile branch ya benki ya CRDB, basi ujue pale umeiona ofisi ya nini?
UTT.
Ya UTT. Benki ya CRDB sisi wale ni mawakala wetu.
Mimi nimekuelewa vizuri, nahitaji kujua namna gani tunaweza tukajiunga na UTT AMIS.
Okay.
Procedure au taratibu, vigezo ni vipi labda?
Okay. Sawa sawa Ikram. Katika vigezo vya kutaka kuweza kujiunga na UTT, cha kwanza kabisa UTT haijaangalia wewe ni Mtanzania, wewe sio Mtanzania, umeelewa? UTT anaweza akajiunga mtu yoyote wa taifa lolote. UTT anaweza akajiunga mtoto mdogo, na ndio maana kuna mfuko wa watoto. Umeelewa? UTT anaweza akajiunga mtu mzima, mzee, yoyote, kijana kama sisi. Lakini vile vile katika vigezo vingine ambavyo unapaswa uweze kujiunga na UTT ni kwamba, mfano mathalan wewe ni Mtanzania, uwe tu na NIDA. Si ndio? Ukishakuwa na NIDA yako, maana yake itakuwa ni sifa ya kwanza. Labda wewe sio Mtanzania, uwe na passport ya kusafiria. Yawezekana hata wewe mwenyewe Mtanzania huna NIDA, si ndivyo? Unaweza ukawa hata na passport ya kusafiria. Huna hivi viwili, basi uwe na kimoja. Nazungumzia leseni ya udereva. Umeelewa? Katika hivi vitatu Darukia huna hata kimoja?
Nacho kimoja.
Unacho kimoja ambao ni nini?
Na leseni.
Ah, una leseni ya udereva.
Ndio.
NIDA hujapata bado? Ah, umepata kwa unavyo vyote.
Nimepata nayo.
Kwa maana yake ukishakuwa na katika hivi vitatu ukiwa nacho kimoja, maana yake una sifa ya kwanza ya kujiunga. Umeelewa? Na UTT. Lakini sifa ya pili, maana yake leo hii ukishaenda labda katika ofisi ya UTT, ukishapata ile fomu, sifa ya pili ni kwamba uje na passport size, kwamba huyu ni Rukia, huyu ni Mwita, umeelewa? Huyu ni Ikramu. Sisi tumeelewana? Ukishakuwa na hivyo vitu viwili, basi tayari ushajiunga, utagewa fomu, mwisho wa siku wewe unakuja unajiunga. Tumeelewana bwana Ikram?
Nimekupata vizuri kabisa kabisa.
Kabisa.
Mimi nashauri wafanyabiashara, wakina mama, wajasiriamali watoke kwenye michezo ya upatu wahamie UTT AMIS. Ni sehemu salama, taasisi ya kiserikali ina faida mwisho wa mwaka. Kwa hiyo naomba watoke huko wahamie UTT AMIS.
Nimeielewa UTT na nimefurahi kuielewa zaidi.
Okay.
Nimeona ni jambo zuri kuwekeza kwenye UTT.
Okay.
Nimeelewa zaidi na nitafanya hata hivyo mimi.
Okay.
Nimependa sana huduma yenu.
Kwa ushauri labda kwa wale ambao marafiki zako ambao labda washapata changamoto sana huko, washawekeza katika sehemu ambayo sio sehemu salama.
Kwa vijana wengi ambao wanadhulumiwa, sio kwenye michezo, mavibati wanaitaga wenyewe, na washauri wajiunge na UTT.
Unawashauri?
Ni huduma nzuri sana na ni nzuri, hawapotezi hela zao, ila bali watapata faida.
Okay.
Kwa hiyo ni nzuri sana kusema kweli.
Ase, mimi nashukuru kwa kunifikia Kijiwe Mchongo. Sasa kwa mimi nilichokuwa na washauri vijana wenzangu wasinifate mimi ambao nilishadhulumika sana, kwa sababu nilishadhulumiwa hela nyingi kwenye mambo ya michezo hiyo, mara kijumbe kaingia mitini. Sasa nikaona washauri waingie huku UTT, ni sehemu salama ya kuhifadhi hela zao. Kwa kweli hilo naomba kuwapa ushauri vijana wenzangu waje huku. Asante sana.
Ningependa kuwashauri wanawake wenzangu, yani tuache michezo, kwa sababu kule kwenye michezo kwanza hakuna faida tunaopata, alafu pili tunadhulumiwa sana, yani tunapoteza pesa. Kwa hiyo ni bora tungehamia UTT kwa sababu kwanza tunapata faida ndani ya mwaka mzima, unawekeza pesa Unapata faida. Kwa hiyo ni bora tuhamie huku, ndo mpango mzima. UTT ni nzuri.
Bana, kama walivyotoka kuweza kusikia, hawa ni mojawapo ya wafanyabiashara hapa maeneo ya KARIAKOO, wametoka kuweza kuzungumzia hasa kwa namna gani jinsi ya uelewa wao kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT AMIS. Kijiwe mchongo na UTT AMIS iliweza kutia nanga maeneo hapa ya KARIAKOO, tuliweza kupiga story, wameweza kupata elimu, lakini mwisho wa siku kuweza kuangalia namna gani hapo mbeleni wataweza kuja kuwa ni wanachama wa UTT. Dada yangu Rukia hapa ameweza kuwasihi marafiki zake washazurumiwa sana waweze kutoka huko katika sehemu ambayo sio sehemu salama. Narudia tena jamani, vikoba sijui upatu nini, sehemu nyingine inahitaji ndio hivyo vyote.
Upate online ndio.
Jamani, Darukia amesema muweze kutoka, Mwita ameweza kusema, DJ Badi, Ikram wote wameweza kusema, Makatarget mwenyewe kwamba watoke sehemu ambayo sio sehemu salama na waje UTT, kwa sababu ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji, ambapo ukiwekeza pesa yako mwisho wa mwaka unapata wastani wa faida ya 12%, au sivyo? Bwana, mimi naitwa Ali Upuju, nikushukuru sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo tulikuwa maeneo ya KARIAKOO. Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Wewe uogopi?